Imeelezwa kuwa sekta ya madini imezidi kuimarika miaka ya hivi karibuni kutokana na juhudi za maksudi zinazochukuliwa na serikali, ikiwa ni pamoja na kuanzisha na kusimamia masoko na vituo vya kuuzia madini katika maeneo yote yanayopatikana madini hapa nchini. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Madini Dr. Biteko Machi 28, 2021 alipokuwa akijibu hoja kwenye kikao cha kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kilichofanyika katika ukumbi wa Utawala Annex uliopo bungeni jijini Dodoma. Akizungumza katika kamati hiyo, Waziri Biteko amesema kuwa juhudi za kuanzisha na kusimamia masoko na vituo vya madini imesaidia kuongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali ambapo mapato yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka. Pia Waziri Biteko amesema kwamba kasi ya ukusanyaji na mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa imeongezeka ambapo katika kipindi cha Julai 2020 mpaka Februari 2021 serikali ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 399.09 sawa na asilimia 113.73 ya lengo la makusanyo kwa kipindi husika. Aidha, Waziri Biteko amesema katika kipindi cha robo tatu ya mwaka 2020 mchango wa sekta ya madini umekuwa kwa asilimia 6.4 na ni matumaini ya wizara kwamba lengo la kufikia asilimia 10 ifikapo mwaka 2025 litafanikiwa. Naye Katibu Mkuu Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila amepongeza serikali ya awamu ya tano kwa kazi kubwa iliyoifanya katika kuimarisha utendaji wa sekta ya madini na kuifanya sekta kuongeza mchango wake katika pato la taifa. Sambamba na hilo, Profesa Msanjila ameishukuru kamati hiyo kwa ushauri wake makini imekuwa ikiutoa mara kwa mara katika kuhakikisha kuwa sekta ya madini inaendelea kukuza mchango wake katika pato la taifa na ustawi wa Watanzania. Pia Profesa Msanjila amesema Wizara ya Madini imeshaandaa timu ili kuanza kuandaa utekelezaji wa kituo cha utalii wa madini ambapo madini yanayopatikana nchini yataonyeshwa hapo ili yaweze kuongeza mapato yatokanayo na rasilimali madini. Akijibu swali la mwenyekiti wa kamati hiyo Dastan Kitandula, Profesa Msanjila amesema katika kudhibiti utoroshaji wa madini ya dhahabu, wizara imesajili mialo yote ili kuhakikisha kiasi kinachozalishwa katika kila mwalo kinapelekwa kuuzwa katika masoko ya madini yaliyopo nchini.